Karibu tena. Na zoezi la upasuaji wa maiti 103 zilizopatikana katika eneo la Shakahola linatarajiwa kuanza rasmi hii leo. Mpasuaji wa maiti serikalini Johansen Oduor yuko mjini Malindi kuendesha shughuli hiyo. Na sasa tunaungana na Brenda Wanga aliyeko katika eneo hilo ili atujuze tu zaidi ya ni iwapo shughuli hii imeanza. Na Brenda, kama unanipata, kawaida kisheria ni kwamba ili upasuaji ufanyike wa swala la uhalifu kama hii, kunafaa kuwa na wale wapelelezi na vile vile kabisa kunafaa kuwa na mpasuaji wa serikali na wanafamilia. Je, hii itakuwa inafanyika bila familia za wale wenda zao kuwa pale? Na iwapo itakuwa inafanyika hivyo, je, ni shughuli ambayo tayari imeng'oa nanga?
Naam, Hassan, tuko hapa katika makafani ya hospitali ya Malindi ambapo shughuli hiyo ya upasuaji wa mili iliyotolewa katika shamba la Shakahola inatarajiwa kuanza muda wowote siku hii ya leo. Tunamsubiri mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor ambaye tunaarifiwa kwamba aliweza kuwasili Malindi hapo jana. Tunaambiwa kwamba yupo njiani kufika katika makafani haya ambapo atakuwa akiendeleza shughuli hiyo ya upasuaji ya mili hiyo. Kufikia jana tunaarifiwa kwamba mili hiyo ilikuwa imefika zaidi ya 100, 109 haswa. Baadhi ya hizo mili zimehifadhiwa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti katika hospitali hii ya Malindi. Kufikia jana watu ambao walikuwa wanakisi kwamba labda wapendwa wao walikuwa miongoni mwa mili hiyo iliyotolewa kule Shakahola walikuwa wamefika hapa katika kituo hiki cha Red Cross kilicho katika hospitali hii kuandikisha ama kutoa ripoti kwamba watu wao huenda walipotelea kule na wanakisi kwamba huenda wakawa baadhi yao wapo katika wale ambao waliaga dunia. Walifika hapa kuanzia siku Jumatatu hadi jana walipoambiwa kwamba warejee manyumbani kwao, wataarifiwa wakati ambao watahitajika kufika hapa. Hapo jana tuliongea na wengi wao wakisema kwamba walikuwa wameelezewa wafike hapa watoe chembe chembe za msimbi jeni ili waweze kutoa sampuli ambazo zitatumika katika kuweza kutambua iwapo miili iliyo hapa ni baadhi ya familia zao, lakini waliarifiwa kwamba kulingana na viwango ama kiwango cha kazi ambayo inatarajiwa kufanya hapa leo haitakuwa rahisi wao kutoa sampuli hizo, ili hali waliambiwa warejee makwao, wataarifiwa wakati ambao watatakiwa kuja katika shughuli hiyo. Kwa hivi sasa, Hassan, tunamsubiri tu huyo mpasuaji mkuu wa serikali afike atueleze iwapo shughuli hii itaanza leo ama kama kuna shughuli zingine ambazo zinatarajiwa kufanya kabla upasuaji huo uanze, vile vile atatueleza. Vile vile pale jana Hassan, makafani tamba yalikuwa yamefikishwa hapa kusaidia katika kuhifadhi mili hiyo. Makafani haya tunaeleza kwamba yana uwezo tu wa kuhifadhi karibu mili 20, lakini kufikia sasa zaidi ya mili 90 iko katika makafani haya. Inatarajiwa kwamba upasuaji utakapoanza mili hiyo itakuwa inatolewa katika makafani haya ya Malindi na kuweka katika makafani hayo Tamba kuhifadhi mili hiyo huku uchunguzi ukiendelea. Hassan.
Naam, shukran sana Brenda Wanga kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi. Endelea kutegea tegea na utakuwa unatujulisha zaidi. Kumbuka kwamba mtazamaji, ni shughuli ambayo inatarajiwa pia kufichua iwapo kulikuwa na biashara ya viungo vya mwili kama baadhi ya madai yalivyokuwa, na vilevile kabisa kujua kiini haswa cha kifo cha wote hao ambao walifariki katika shamba hilo la ekari 800 katika eneo la Shakahola itakuwa ni ipi? Manake kuna baadhi ya wapelelezi ambao walisema kwamba baadhi ya miili ilikuwa na majeraha ya kuashiria kwamba sio tu kifo ambacho kilisababishwa na njaa, bali pia walikuwa ni wenye kupigwa na vifaa butu au kunyongwa kabla ya kufariki. Yote hayo tutakuwa tunayajua hii leo baada ya upasuaji huo kufanyika, ambao utakuwa unaanzia hii leo, sio miili yote 109 kama alivyosema Brenda, inaweza ikawa ni yenye kufanyiwa upasuaji hii leo na kukamilika. Kwa hiyo zile ambazo zitafanyiwa hii leo, zile maiti, tutakuwa tunajua kiini haswa cha kifo kilikuwa ni ipi, na yuko pale Brenda atakuwa anatujia na taarifa hizo katika taarifa zetu zijazo.